Youth and the position of youth.
Thank you very much. Ningependa kuuliza swali langu kwa lugha ya Kiswahili. Nafasi za ajira ni jambo ambalo mmeahidi kwa pamoja na ni shina muhimu sana katika uchaguzi ujao, ikizingatiwa kuwa gharama ya maisha imeenda juu, lakini tukizingatia kwamba serikali ya Jubilee ilikuwa imeahidi nafasi za kazi milioni 1 kila mwaka kwa awamu yao ya pili. Je, nafasi yenu ya uwazi kabisa au mbinu ambayo mtalenga kutumia kuhakikisha kuwa mnaongeza nafasi za ajira nchini hususan kwa vijana, na pia mbinu ipi mtakuwa mnatumia ili kuhakikisha kuwa watu wamepata ajira humu nchini?
Ndio, sisi tayari tumesema katika manifesto wetu ya kwamba kwanza tunaongea kwa jumla juu ya uchumi, na tumesema tunataka kupanua uchumi wetu. Kwa mfano, tumeongea juu ya mambo ya viwanda na tumesema tunataka kuona kama kila kaunti iko na viwanda, kwa sababu tunaongea juu ya kaunti moja product moja, one county one product. Na hii ni mambo ambayo sisi tunataka kuanzisha kwa njia ya haraka. Maana yake tayari utafiti imefanyika, tunajua ni nini inapatikana katika eneo hii na eneo hii na kadhalika. Lakini haya yote sisi tunategemea Wakenya, Wakenya ndio tunategemea kabisa. Kwa upande mwingine, kama serikali tunajua wakati huu vijana wetu wengi sana wako na shida mingi zaidi, na tunataka kuanza kuleta ile ajira ambayo inaweza kuajiri vijana wengi zaidi. Kwa mfano, Kazi Mtaani, tunasema tutarudisha Kazi Mtaani mara moja kama tunaanza.